Kwenye video zilizopita tayari tulishaitazama listi ya mastaa waliopendeza zaidi kwenye baby shower ya Paula na Marioo. Sasa this video tutacheck listi ya mastaa ambao walizingua. Of course hawa kodi zao bana zilikuwa za hovyo kabisa, walitaka watuchafulie shughuli yetu. Anyway, subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata stories zaidi za Bongo. Basi tuanze na namba moja ambayo hii imefunguliwa na Masha Love. Of course Masha ametrend sana siku ya shughuli hiyo kwa jinsi ambavyo alikuwa amevaa hovyo, yani amechanganya madesa kabisa. Actually alianza kukaribia kwenye kupendeza hapo chini kwenye hiyo sketi, lakini sasa hapa juu ndo akaja kutifua kila kitu. Halafu analalamika kwamba eti watu wanamsema kuwa hajapendeza, lakini pia watu wengine wanamsema kuwa kashindwa kujistiri. Sasa ndo uvaaji gani? Hebu angalia mwenyewe afu tupe comment yako. Anyway, hebu tuachane na Masha bana, kwa sababu pia tushamzungumzia sana bana, mwisho wa siku ataona design kama vile tunanongwa, au sio? Twende kwenye namba 2 guys, ambayo hii imekwenda kwake huyu huyu rafiki yake na Masha ambaye yuko pembeni yake hapo, yani Chuchu Hans. So Chuchu na Masha sijui walikuwa na ajenda gani, lakini walikuwa pamoja sana katika siku hiyo. Vituko vilikuwa ni vingi sana. Sasa sijajua ukaribu wa Chuchu Hans na Masha Love umeanza lini, lakini walikuwa na ukaribu sana. Huyu hapo ni Chuchu Hans ambaye yeye alivaa kijigauni fulani hivi ambacho by the way mimi naona akijamkaa vizuri kabisa kulingana na mwili wake. Sasa I don't know nani ambaye alimshauri ama designer gani huyo ambaye amemuingiza mkenge Chuchu Hans bana ise. Ama wewe unaonaje hili vazi la Chuchu Hans, unalionaje? Limemkaa halijamkaa? Kuwa mkweli hapo kwenye comment. Lakini namba 3 tupo na Wolper Stylish. Of course Wolper kutegemea kabisa kumuona katika muonekano kama huu. Huyu ni mmoja kati ya mastaa ambao ameniangusha kabisa kwa upande wa muonekano katika shughuli hiyo. Wolper amevaa nguo ambayo imemfanya kuwa na muonekano da, yani design kama vile aliamua tu, hebu ngoja niende tu nikatimize wajibu yani. Hii nguo imemzeesha kinoma, lakini hata hizo nywele pia hapo kichwani, Wolper kweli ni wakubana nywele kwenye shughuli kubwa kama hii. Tusongee sana bana, tuachane naye au sio? Okay, namba 4 ni star kutoka tamthilia ya Jua Kali. Huyu ni Love bana. Love naye pia sio kwamba tunamsema eti kisa umbile lake na nini, no, lakini hili gauni ambayo kwa amelivaa, no, I say halikuwa limemkaa fresh. Ama unasemaje? Gauni fulani hivi lilikuwa limembana sana sasa, kwa sababu ya jinsi mwili wake ulivyo, alikuwa anatakiwa awe anavaa magauni ambayo amejiachia amemwaga yani, au sio? Kwa sababu shape yake juu ni mnene sana afu chini mwembamba. Sasa pia mtu wa shape kama yafu anavyovaa magauni ya design hii hapo ni kutaka kututafutia dhambi tu, au sio? Anyway, namba 5 ni Muki. Of course Muki naye pia alikuwepo pande zile. Muki bwana, yeye kasoro yake ni hapa kifuani tu, yani design ya hili vazi lake kuacha chakula ya mtoto hapo kifuani haijakaa poa kabisa. Labda mimi ni ushamba wangu tu, wewe unaweza ukatuambia, je, unaona ni sawa kwa hiki ambacho amekifanya huyu designer wa Muki ama kazingua? Tuambie hapo kwenye comment. Hebu cheki. Hii ni sawa kweli? Tuambie bana, au sio? Okay, namba 6 huyu ni Chino. Bana, Chino hakutegemewa kuwa anaweza akaibuka pande zile, lakini alitokea na akala suti ambayo inaendana na rangi ya ukumbi. Kwenye suti sina shida naye, lakini lile shati ambayo aliweka pale ndani hapana, kwa kweli hii rangi ya suti yake pamoja na shati ambayo alikuwa amevaa havijaenda kabisa. Kavaa shati nyeusi hapo ndani, lakini pia Chino alifunga na tai, japo kwenye video huwezi ukaona vizuri, lakini na kuwekea picha hapa ambayo itakupa mwanga. Okay, namba 7 ni Ommy Dimpoz. Of course Ommy pia alikuwepo kipande kile, lakini sasa yeye suti ambayo alikuwa ameivaa kaenda OP kabisa, yani tofauti kabisa na rangi za ukumbi, au sio? So rangi ilikuwa ni pink fulani hivi ambayo inaelekea kwenye peach color, lakini Ommy yeye kavaa Rangi kama madoa ya kanga, ni suti ya madoa ya kanga. Mimi kwa mara ya kwanza naiona kwa Ommy Dimpoz. Sijui kama umewahi kuiona mahali. So Ommy ameamua kutu surprise, ameamua kuvaa tofauti kabisa na mtu yoyote yule. So huyo ndo Ommy Dimpoz bana. Lakini namba 8 ni Whozu ambaye yeye pia aliamua kufanya kituko baada ya kuweka suti afu hapo ndani kaeka I think kavalia singlet, lakini kaeka macheni kibao. Wenzio anavaa suti na tai, yeye anavaa suti na macheni, lakini wenzio anavaa suti na shati afu yeye anavaa suti na singlet, lakini kichwani za sabu kaeka kitambaa cha Tupac afu akaeka na miwani meusi. I don't know miwani meusi katika giza ni which is which. Usiku kweli ni sehemu ya kuvaa miwani meusi? So Whozu naye pia ametuchanganya, au sio? Ametumixia madesa hapo. Sasa pia uko na nafasi ya kutuambia kuhusiana na Whozu, unahisi kapendeza ama ni aje? Hiyo ni namba 8, na namba 9 ni mama shughuli mwenyewe Paula. Of course Paula baada ya ile party walielekea katika after party, yani kulikuwa na kadisco fulani. Sasa hiyo kodi yake kwenye after party ndo ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata mimi pia imeniacha hoi kweli kweli. Sasa sijui wewe kwa upande wako jinsi ambavyo amelianika tumbo hivyo, what it is, yani kwa kuwa ni ujauzito basi ndo imekuwa maonyesho, kimekuwa kivutio hicho. Alishindwa nini kuvaa nguo ambayo inaweza ikaziba hilo tumbo hapo? So hii ilikuwa haijakaa poa kabisa. Tuambie pia katika comment. Lakini the last one ni King mwenyewe, King Kiba. Of course King aliibuka, lakini naye pia sasa si kwamba eti alizingua kwenye kuvaa, no, lakini hili koti na shati alilovaa kama vile ni tela wa benki, hapo ndo kitu ambacho amezingua, ama mwalimu wa mathe. Sasa amevaaje hivi kama mwalimu mkuu wa shule ya msingi? So Alikiba naye pia ni mmoja kati ya mastaa ambao kazingua kwelikweli, hajaenda na rangi ya ukumbi, kavaa zake tu suti na shati ya blue hapo ndani, kama vile ni mfanyakazi wa benki. So King pia ametuangusha mashabiki zake, lakini pia uko na nafasi ya kutuambia je, King ni gani bana? Kwa upande wa kupendeza kapendeza, lakini sasa hii kodi ambayo ameivaa ilikuwa si mahala pake bana, au sio? Tuambie pia kwenye comment una maoni gani kuhusiana na kodi ya King Kiba, lakini pia una maoni gani kuhusiana na mastaa hawa? Yupi unahisi amezingua zaidi ama yupi tumemweka humu kimakosa? Wewe unaona amepatia kodi afu si tumemweka humu? So tupe comment yako, lakini usiache kusubscribe ili uzidi kupata info zote za Bongo. Chao.
Nimevaa sketi kama mlokole kwa sababu najua babake Paula yuko mule ndani, P-Funk yuko mule, na awezaje kwenda kuvaa nguo za ajabu? Lakini oh, bado mnafanya shindi kwamba oh, umevaa nguo sijui ile sketi limefanya sketi limefanya eh?
Achana nao mwanangu.